PR relationship ni chao na mwetikila no imubinda na mwituma ndu. Asante nundu wa kwithiwa maundu acio yonthe ni weekie. Ngai na utethie louka nitata ukuya nyama yoime kuka one thaini na muya nyama yoime yingaeta kilo thingangi ibitukite ila inekata ninaetae nyama chao wango nundu tena muuo wango otondu ina munenga ndetha yunikita kuongelanga umuuo i nyama ya ngoo ngawia kila muthenya.
Ndimukethia ingi nundu ni ovaa kwa my brother Honorable Robert ebu timu yake kuwe 70 kwa unienda kwa siai tukwatane imoko.
MC kuya Qatar.
Lakini mimi nakubali na katiba ya Kenya imetupatia nafasi. Wabunge wakituangusha, koti inatuokoa. Si ni kweli? Na iko mheshimiwa senator wa Busia, watu wa Busia asanteni sana kwa kuchagua huyo shupavu, hiyo shujaa. Ameenda kotini, amesema hiyo mambo ya Finance Bill, Finance Act 2023 isimamishwe. Na koti imeamua ifanye nini? Lakini kenda mumanye andu ame kibuthia. Even after the court kuamua isimamishwe, EPRA wale wamesimamia mafuta wametangaza 16% VAT. Hiyo ni kumaanisha tuko na serikali ya majambazi. Tuko na serikali ya watu ambao hawajali maslahi ya Mkenya wa kawaida. Lakini mimi nasema chuma chokio mwakine kana tio uo. Kiuna nena kamba maikewe mandu mane. Lakini tuitwana na moba teo usiokanetina kana tio uo. Lazima tuongee ukweli. Kwanza kabisa katiba kipengele cha kwanza kinasema nguvu zote, all sovereign power ni ya mwananchi wa kawaida. Alafu ya pili inasema unaweza kudonate kwa wale watu mnachagua, which means wakati mbunge amechaguliwa anastahili kuongea sauti ya wale wamemchagua. Juzi mumeona mswada umeletwa bunge, Wakenya wakaulizwa, wakasema wameukataa. 93% ya Kenyans wakasema no. Alafu ulipokuja bunge ati wabunge wanapitisha. Sasa mimi najiuliza, wale wabunge wako bunge la taifa la Kenya wanaongea sauti ya nani? Ama ni wale wanatongozwa na matumbo zao? Munaitwa State House, unapewa kitu kidogo, unasahau wale walikuchagua. Na tunataka kuwatangazia. Juzi tumeona after immediately kupitisha hiyo mswada wameongeza ushuru wa kila kitu, hata mishahara ya Wakenya. Alafu sasa ati mshahara wa wale wabunge sasa iongezewe, mshahara ya CS iongezewe, mshahara ya rais iongezewe, ndio hii mambo ya tax siwafinye. Nyinyi mnakubaliana na hiyo maneno kweli? Na wacha niulize, yule mtu anafanya kwa private business, ameajiriwa na mwajiri ambaye sio serikali, atatoa wapi pesa ya kuongeza mshahara? Nyinyi mnatupitishia ushuru alafu mnajitetea. Wakenya sio wajinga, mlituambia ati sisi ni mahasla. Sasa tumesema hiyo mambo ya hasla miaka 5 ikiisha tunawatoa, tunaleta watu ambao wanamcha Mungu, watu ambao wako na heshima na watu wetu, na watu ambao wanatusikiza sisi. Lakini hata miaka 5 ni mingi. Sasa unajua hata iko hao wabunge walienda wakapiga mswada vibaya, si ndio? Iko haja gani tuwe na bunge ambaye inalipwa pesa mingi kila mwezi na wale watu wamepelekwa pale hawaongei sauti yetu? Si tutoe hiyo bunge, si tufunge hiyo bunge, si tuvunjilie hiyo bunge. Mimi najua sina wasiwasi, ikivunjwa mimi nitarudi mniambie mbuyu endelea. Lakini iko wengi hata saa hii, hata mazishi waezi enda kwao, hata harusi waezi enda kwao, kwa sababu ya kufanya vibaya.